Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV TZ, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X hapo zamani Twitter ni Toka Zamani TV underscore TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, mabadiliko serikalini lazima, ahidi kuengua viongozi wasio na maadili, ataka CCM ijibu mashambulizi ya upinzani, awaambia hajawahi kuua mtu, labda sisimizi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Agerwa kukithiri uharibifu wa mazingira, agiza NEMC kukagua kudhibiti migodi ya madini. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi ahimiza vijana kwa walinzi wa amani. Habari katika ukurasa wa tatu. Mwigulu ataka taasisi zisizotumia NeST ziwajibishwe. Habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. HESLB yaongeza kiwango cha mkopo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika miili minane yaopolewa ziwani Mwanza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Majaliwa serikali kufanikisha SDGs kiuchumi kiuwekezaji. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika 1976 wahama kwa hiari hifadhi ya Ngorongoro. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ajibu mapigo hoja madai ya mauaji, akerwa na wanaomuita muuaji, awataka wanawake kujibu wasiogope, asema ameua upinzani hasi sio watu, ajivunia mageuzi katika maendeleo, umati wa mwaga Ruvuma. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limepambwa na habari picha ikionyesha wananchi wakishangilia wakati Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa akihutubia kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Majimaji Songea mjini. Gazeti hili limeandika nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, sijawahi kuwa mtu labda sisimizi, mdomo wa mwenyekiti mmoja kujibu hoja zile haitoshelezi, na pengine wakati mambo yale yanatokea nipo kwenye majukumu mengine, msimame tu mjibu. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika jarida la familia anayopitia mtoto asiyemjua baba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Mikopo ya ada elimu ya juu ya panda. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 21,509 jumla ya wanafunzi waliopangiwa mikopo katika awamu ya kwanza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika waandishi wa habari Mwananchi wang'ara tuzo za EJAT. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Hizi hapa mila za ajabu barani Afrika. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kuelekea uchaguzi serikali za mitaa. Rais Dr. Samia akemea makundi, ataka uchaguzi serikali za mitaa usipangue umoja, mshikamano wa wanawake nchini, asisitiza UWT taifa kupanga safu imara ya uongozi CCM ipate ushindi wa kishindo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika aweka historia mpya Ruvuma. Habari katika ukurasa wa pili. Habari picha ikimuonyesha mwenyekiti wa CCM na Rais Samia Suluhu Hassan akipokea zawadi ya picha kutoka kwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Mary Chatanda kabla ya kufungua kikao maalum cha baraza kuu la umoja huo katika ukumbi wa parokia ya Bomba Mbili mjini Songea mkoani Ruvuma jana. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi aipa maagizo maalum UVCCM. Habari katika ukurasa wa 3. Faida madhara ya kula ice cream. Habari katika ukurasa wa 7. Aondolewa uvimbe kilo 6.4 tumboni uliomtesa kwa miaka 16. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti Mzalendo limeandika Majaliwa Aunadi uchumi wa Tanzania Umoja wa Mataifa, habari katika ukurasa wa 3. Chatanda Adama Cheche UWT, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Jiji letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele. Dr. Mwinyi, miradi ya dola bilioni 5.4 yasajiliwa, ahidi serikali kutatua changamoto za vijana, habari katika ukurasa wa pili. Habari picha ikimuonesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akipokea zawadi maalum ya mitano tena iliyotolewa na wanachama wa UVCCM kwenye mahafali ya wanafunzi wa vyuo vikuu Zanzibar. Zawadi hiyo imekabidhiwa na mwenyekiti wa CCM Mohamed Ali Kawaida. Gazeti hili limeandika serikali yazindua vitalu vya uwekezaji mafuta, gesi nchi kavu, habari katika ukurasa wa 3. ZRA yaitaka HAZ kuunganisha mifumo, habari katika ukurasa wa pili. UVCCM wapewa jukumu uchaguzi mkuu 2025, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika askari KVZ aliyepotea kutwa akiwa amefariki, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Samia asema uwekezaji wa kilimo unakuza uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia awasanua wanachama CCM, awataka kusimama imara na kujibu hoja za wapinzani kwa kujiamini, awaambia wakisema ameua wajibu ndio ameua upinzani, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa, lengo la Rais Dr. Samia ni kufikia uhakika wa kupunguza umaskini, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi ataka UVCCM kuweka mikakati uandikishaji kupiga kura, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Kilimo yaagizwa kulipa wakulima moja kwa moja na vyama vikuu vya ushirika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika usicheze na remote, hii ni Sunday Special. Saa 10:15 Mashujaa dhidi ya Azam, saa 12:30 ni Dodoma Jiji dhidi ya Simba, saa 3 kamili usiku ni Yanga dhidi ya KMC. Ken Gold 1 Tabora 1. Wageni hao wa ligi kuu wamepata alama moja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9. Habari picha ikimuonyesha Jean Charles wa Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Fei Toto. Simba wana alama 9, Yanga wana alama 6, wakati Azam wao wana alama 8. Gazeti hili limeandika Gamondi amaliza utata, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Fadlu tutaelewana tu. Gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumapili ni Singida dhidi ya JKT Tanzania, mchezo unapigwa saa 8 kamili mchana Liti. Gazeti hili pia limeandika Premier League leo Jumapili ni Ipswich dhidi ya Aston Villa saa 10 kamili jioni, wakati Manchester United watakuwa wenyeji wa Tottenham Hotspur, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni. 65. Hii itakuwa ni mechi ya 65 kwa timu hizi kukutana tangu mwaka 1995. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako uliweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini je, wewe unasumbuliwa na matatizo mbalimbali kama vile kukosa mtoto, nuksi, mapepo, mashetani na majini, matatizo kazini, matatizo katika biashara na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali? Kutana leo na Dr. Mkwamba. Huyu ni mtaalamu wa kutibu na kuponya kutoka Tanga. Yeye atakuhakikishia matatizo yako yanakoma na kukutibu moja kwa moja. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au 0752388329. Mpigie Dr. Majini Mkwamba hii leo ili aweze kutatua matatizo yako. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.